Siku ya jana mimi nilijifunza hivi, mimi ninavyo nikampa mtumishi au nikakupa wewe, yaani ndio ambalo liliniingia sana, nikakupa wewe kwa moyo mkarimu kwamba vikusaidie, alafu baadaye naanza kusema mimi nilienda mimi kwa Magirei, nilimsalimia, nilipeleka kitu fulani kitu fulani. Usiseme mimi nilimpa Mama Girei, sema mimi nilimtolea Mungu. Yaani ndipo nilipojifunza zaidi. Kwa hiyo nilizama hapo kwamba nimemtolea Mungu. Nikienda kumuona mtu yoyote niseme nimemtolea Mungu, sijamtolea mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijifunza pale niliposema pale neno lilikuwa sema umezunguka kwenye mlima huu vyatosha. Alafu sasa pale nikajifunza jinsi ulivyokuwa unasema kwamba Musa alivyokuwa amepewa ile kazi na Mungu, Musa hakujua kwamba mbele kuna matatizo, kuna majaribu, kuna hiki na kile. Kwa hiyo nikajifunza kwamba unavookoka usitegemee kwamba ni raha, ni tambarare, hapana. Ni mapito, ni majaribu mengi. Unaweza ukapata majaribu mengi ambayo ukasema kwa nini nimeokoka? Alafu ukajuta sana kwa nini uliokoka, lakini unavyookoka ndo umeanza kazi, umeanza vita kubwa. Mimi ndo niliona hapo na kajifunza hapo.
Mimi pia nilijifunza, nilitoka na kitu imani. Ukisoma katika ile Hesabu 14 mstari wa 7 inazungumzia vile ambavyo wale wapelelezi 12 walivyotumwa kwenda kupeleleza ile nchi. 10 wakaja na taarifa za hofu kuogopesha wale wengine. Lakini Joshua na Kalebu walileta taarifa ambayo ndio inazungumzia kwenye mstari wa 7. Wakanena na mkutano wote wana wa Israeli, wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikawa Bwana anatufurahia, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi ile, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Kwa hiyo Kalebu na Joshua kweli waliona majitu kule, lakini walikuja wakawapoza moyo wale wengine kwamba ile nchi ni nchi nzuri, Mungu atatupa, itakuwa ya kwetu. Kwa hiyo nitoka na imani kwamba tusiwe na hofu, tusiwe na mashaka, hata kama tunapitia magumu, Mungu atatusaidia. Amen.
Glory amefuata pale nilipotaka kusema, lakini nitaka kusema mimi niliona mtazamo wa makundi mawili, kwamba kundi la kwanza liliona tofauti na kundi la pili liliona tofauti pia, kwamba zile taarifa zilikuja taarifa mbili tofauti. Alafu kingine kinachoongezeka kwamba hata wale wa viongozi wa juu walipata hekima ya hali ya juu sana, kwamba kuna taarifa mbili. Sasa kwenye mchakato kiongozi anapitisha taarifa ya watu wawili, anaacha watu 10, kwamba ya watu 10, ya watu wawili ni sahihi kuliko ya watu 10. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen.